Mtazamaji wa PDK Generation, hapa nina dawa hizi za tofauti kidogo. Hizi ni effervescent tablets. Effervescent tablets, alafu hizi ni dispersible tablets. Kwa maana vidonge hivi vinaweza kuyeyuka kwenye maji. Hivi vinayeyuka lakini pia vinatoa gas, effervescent tablets. Sasa haya mambo kwenye matumizi ya dawa au namna ya kutumia dawa kwa jinsi inavyotakiwa, kuna baadhi ya watu wanaweza wakawa na ignore au wanaona kama hayana umuhimu sana, lakini yana umuhimu wake, na umuhimu huo utakwenda kuzungumza siku nyingine katika channel hii ya PDK Generation. Hakikisha tu sasa umesubscribe, umelike na umebonyeza alama ya kengele ili tutakapokuwa tunatoa makala hizo uweze kufahamu ni kwa nini yanafanyika yote hayo. Sasa kwa siku ya leo nitakwenda kukuonyesha hizi effervescent tablets jinsi ya kuzitumia. Ukipata vidonge ambavyo ni effervescent kama hivi ambavyo viko humu, vina maelekezo, kuna namna yake ya kutumia. Hutakiwi kumumunya wala hutakiwi kutafuna wala hutakiwi kumeza kwa kesi hii hapa. Sasa unachotakiwa kufanya, unafungua mkebe wako, hivi viko kwenye mkebe. Fungua mkebe wako, unakuwa na maji pale, na inashauriwa maji yawe angalau robo lita, at least kuanzia mils 250 hapo 200 is fine. Ni vizuri kuangalia pia product ambayo unayo itakuwa na maelekezo gani. Kwa hiyo hapa kuna vidonge hivi ni vikubwa sana, vidonge fulani vikubwa sana. Nitakwenda kutoa hapo, nishanawa mikono yangu vizuri. Ehe. Hii ni effervescent, utaiweka huko, utaona kinachotokea. Ehe, unaona kinachotokea hapo, unaona inavyotokea. Kuna kama gesi fulani inapanda, kuna gesi inapanda. Ni tofauti na hizi. Hizi dispersible ukiweka kwenye maji haziyeyuki kwa staili hii, zinayeyuka taratibu, alafu zinaonekana kabisa pale chini. Lakini hii effervescent inayeyuka kama unavyoiona namna hiyo, halafu inatoa gases kama ambavyo unaona, na inaisha yote, halafu ndio nitakunywa sasa dawa yangu hiyo. Muhimu ni kuzingatia maelekezo ya hizi product. Ni kwamba hii hautakiwi kumumunya, hutakiwi kumeza, na unatakiwa kuyeyusha kwenye maji angalau robo lita na kuyatumia. Unaweza ukaona tayari pale donge langu ambalo lilikuwa kubwa, kile kidonge kilichokuwa kikubwa sasa ni kama kinaisha. Kwa hiyo natakiwa kusubiri kiishe kabisa. Naona inapendeza pia, na labda nikumegee tu kwa hizi, moja ya faida zake ni kwamba zinamsaidia mgonjwa kwanza kunywa maji, halafu pili zinasaidia ku add some flavors. Kwa mfano hapa ile kidonge kilikuwa na flavor, kwa hata haya maji yatakuwa ni yana ladha nzuri. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaogopa dawa au nini, inakuwa inamsaidia. Kwa hiyo hapa nitakachokifanya mimi nitakunywa maji yote haya, kwa hiyo nitakuwa tayari nimeshakunywa dawa ile ambayo nimedondoshea humu. PDK Generation, hakikisha una subscribe, una like na utuandikia comment yako hapo chini. Ukiwa na swali pia tuandikie hapo hapo chini kwenye comment. Usiache kubonyeza kialama cha kengele ili kila tunapoweka makala upate notification na uweze kufahamu mambo haya yanayohusu afya. Hii tumesema unafanya hivi na tumesema humezi, lakini kuna nyingine ambazo unatakiwa kumeza, yani hutakiwa kutafuna, unatakiwa kumeza, wala huwezi ukaziyeyusha hivi. Kwa hiyo tutaendelea kuelimishana hapa hapa kwenye channel hii ya PDK Generation. Nitakuonyesha pia mwishoni hakuna kinachobaki chochote hapa chini, ni maji tupu. Ile donge lote imeyeyuka. Unaweza ukaona hamna chochote ambacho kimebaki.
Nimemaliza. Hiyo ni kwa ufupi tu. Mambo mengine mazuri zaidi kuhusu dawa na afya kwa ujumla tutazungumza katika makala zijazo. Usiache kusubscribe PDK Generation. Tuonane makala ijayo. Bye bye.